Bana, niko peke peke, niko didindi bila longolongo. Nikwambie kitu kimoja, kati ya ndazi na Yanga bora nichague ndazi, nile nishibe. Niko na shabiki kindakindaki kwa klabu ya Simba. Hii ni Simba Fans TV. Mimi ndio ule Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Hamis JR. Katika Instagram tufuatilie Hamis JR underscore Simba underscore Fans TV. Niko hapa na Mr. Jabiri, shabiki kindakindaki kwa klabu ya Simba kutoka tawi la mpira na maendeleo Simba Sports Club. Tuna mengi kweli kweli ya kukujuza kuelekea mchezo wa marudiano mkondo wa pili kati ya Simba Lunyas akiwa pale katika dimba la Mohamed wa tano dhidi ya Wydad Casablanca. Mchezo wa kwanza ulimalizika kwa Simba kushinda goli 1-0. Michael Isaya nyuma ya kamera. Ngoja nizungumze na Mr. Jabiri. Na unafikiri ni yapi tunakwenda kuzungumza? Kuwa nasi mpaka tamati. Jabiri, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa kabisa?
Ya, niko vizuri.
Mungu anasaidia.
Namshukuru sana.
Bana, kwanza tuna furaha.
Ya.
Tumetoa wachezaji wawili katika kikosi bora cha wiki katika mtanange huu wa robo finali.
Sawa.
Kwanza tunajisikiaje kama mashabiki wa klabu ya Simba?
Kwanza tunajisikia furaha kubwa sana ambayo furaha hii imeandaliwa na jopo la uongozi wa klabu ya Simba ndio limesababisha tuwe na furaha hii. Na hili jopo la uongozi wa Simba hili ndio litasababisha pia tuelekee kwenda nusu finali kutokana na utendaji wanaofanya. Na mimi nakumbuka katika jopo hilo kuna ndugu yangu mmoja hivi kabla ya uchaguzi alituambia, bana, tukiingia mle sisi katika bodi ya wakurugenzi Simba itafika kule na baadhi ya vitu vingi mtaviona vitabadilika, na kweli tumeviona. Blaza yangu anaitwa Muba.
Ndio.
Namuona yuko katika bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Huyu aliniahidi kabisa, nipitisheni mimi, nichagueni, tutamfunga Yanga na tutaifanyisha Simba iwe kule ambako nyie hamwezi kutegemea na hamuamini kutokana na jinsi mlivyo. Kwa hiyo kwa hili nimeshuhudia kabisa kwamba kwa sasa haya yote mafanikio ambayo tumeyapata mpaka sasa hivi ndani ya klabu ya Simba kwa muda huu, kwa mwaka huu, viongozi wa klabu ya Simba kupitia bodi ya wakurugenzi, kupitia mwekezaji mkuu Mohamed Dewji Mo, kupitia mwenyekiti wa wanachama Murtaza Mangungu, nimeona kabisa kwamba kuna vision moja amekuja nayo kubwa sana ambayo itaitikisa Afrika. Na kuitikisa Afrika ni vipi? Ni kesho kutwa Ijumaa, Mungu akijalia, mnamo saa 4 usiku kwa Tanzania. Nina imani kabisa kwamba Simba jambo lao litaenda kukamilika kwa 99%, kwa sababu tuna nia moja, tuna lengo moja na tuna kila aina ya sababu ya kuweza kwenda nusu finali mashindano ya klabu bingwa ambayo yana utofauti mkubwa na mashindano ya shirikisho. Huku kwenye shirikisho anakuambia goli mbili.
Tofauti yake ni ipi? Tupe tofauti.
Asante. Tofauti ni hii. Goli mbili za kombe la shirikisho ni shot target klabu bingwa. Yaani ina maana kosa kosa klabu bingwa shot target moja ni sawa na goli mbili za kombe la shirikisho.
Ndio.
Hii ndio tofauti.
Ndio.
Na gharama pia ambayo imetangazwa na CAF na ambayo tunaoipata wana Simba na wanaoipata wengineo ni vitu viwili tofauti. Hiyo ndio tofauti mashindano haya. Ndio maana mashindano ya klabu bingwa yanachezwa Ijumaa, Jumamosi. Jumapili ni mashindano ya shirikisho ambao ni watu ambao wamealikwa hasa ndio wanacheza Jumapili kumalizia weekend. Lakini na imani kabisa kwamba Simba Sports tumejiandaa vizuri na wanachama wa klabu ya Simba tuko sawa na viongozi wetu na washabiki wetu pia na jopo vile la wachezaji, na tukiwa na master kocha mkuu wa klabu ya Simba ambaye huyu ndio ataenda kuimaliza mpinzani na ataenda kuimaliza Wydad Casablanca katika jiji la nyumbani kwao ambako tunaenda kucheza kesho kutwa. Na nina imani mpaka hivi ninavyoongea hapa baadhi ya wachezaji washawasili kule na wameshaondoka, na nina imani wengine watamalizikia kwenda kesho. Lakini pia nisimsahau kakaangu msemaji wa CAF Ahmed Ally ambaye anafanya kazi kubwa sana ya kutuhamasisha sisi washabiki na wanachama na kutuweka sehemu moja. Toka msimu umeanza huu, Simba ile kauli ya nguvu moja inatumika kweli, kwa sababu tumekuwa pamoja vibaya mno kwa wote. Kwa hiyo hii ni kasi ambayo ipo katika klabu ya Simba na hii tunaipenda iendelee hivi. Lakini na imani mtangazaji, hasa maneno tu, Simba nusu finali tunakwenda bila shaka yoyote. Na kama mtu hataamini asubirie tu, kwa sababu Watanzania wengi wamezoea kuahidi. Mimi nasema nina imani kubwa kwa kwenda nusu finali, kuwafunga wawingu watetezi katika kombe la klabu bingwa na kuwatoa na kuingia sisi. Kwa hiyo wale usiwe na shaka, tujiachie tu wana Simba wenzangu, tuheshimu uongozi, tuheshimu wachezaji, tumheshimu kocha, tuheshimiane wenyewe pia washabiki wa Simba ili tuweze kusonga mbele. Bila kuheshimiana hatuwezi kusonga mbele. Lakini maandalizi ya klabu ya Simba walivyojiandaa na uongozi ulivyoamua kutamka maneno haya ambayo tunayazungumza sisi wengine washabiki ambao tumeyapata, ni maneno ya kuweza kutiana moyo na kuweza kufanya kazi kwa ufasaha. Wydad anaondoka, Simba Sports anaenda nusu finali tena nyumbani kwao pale pale. Na hiki kitu ambacho Watanzania walio wengi wanaona kama ni kawaida, kwa sababu ukiangalia Simba Sports ishapigwa 5-5, Simba Sports ishajifunza. Sasa ilichobakia ni kufanya kazi ya pamoja. Kazi iliyobakia mbele yetu ni kumtoa Wydad na kumtupa mbali ya mashindano. Kwa hiyo mtangazaji, mimi kwangu ni hayo tu, kama shabiki wa Simba, kama mwanachama wa tawi la mpira na maendeleo, nikiongozwa na ndugu yangu Kisukari, nikiongozwa na mwenyekiti wangu Fula, nikiongozwa na mwenyekiti wangu msaidizi Kilili, nina imani kabisa kama msemaji wa tawi lile la mpira na maendeleo, Sisi tuna nia moja na tuko bega kwa bega na viongozi wetu, tuko bega kwa bega na wanachama, tuko bega kwa bega na wachezaji kuelekea mechi hii ya Ijumaa kuicheza kuelekea nusu finali. Kwa hiyo mimi sina mengi, niseme kitu kimoja tu. Mtangazaji, tuelekee mjini Casablanca, twende tukafanye kazi tuliotumwa na washabiki wa Simba na tuliotumwa na viongozi wa Simba na tuliotumwa pia na wanachama wa Simba kwenda kuishangilia timu yetu ili iweze kuchukua point 3 na tuweze kumtoa moja kwa moja Raja Casablanca.
Casablanca.
2-1 tumepita sisi. 1-0 tunaenda penalty. Kwa hiyo bado pia tuna option nyingi sana kama na Simba za kujivunia. Ajivunie nani? Hizi nafasi tulikuwa tumezitafuta na tunazihitaji na tumeshakuwa wakubwa na sasa tuko wakubwa. Kwa hiyo tunaendelea katika ukubwa wetu, na angalia katika historia inasema kila bingwa wa Afrika, kila bingwa wa nchi anafungwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo tumewafunga mabingwa na tunaendelea kuwafunga. Hata bingwa huyo wa ligi ya timu 16 Tanzania tumemfunga juzi. Kwa hiyo tunaendelea kuwafunga tu wanaojiita mabingwa ili kuwanyong'onyesha. Lakini jambo kubwa sana ambalo tunahitajia kulifanya, na hii nina imani wachezaji wa Simba tafuta taswira ile kauli ya marehemu Magufuli kwamba Simba muwe wa kwanza kuleta kombe la Afrika. Sasa
Kwa hiyo kauli inakwenda kutimilia.
imeenda kufika hatua hii. Na hizi kauli tunazikumbuka sisi washabiki, mpaka wanachama na mpaka viongozi mpaka wachezaji wanazikumbuka. Alizungumza marehemu Magufuli, Simba muwe wa kwanza kuleta kombe la Afrika kwa sababu mna vision kubwa. Kwa hiyo nikiangalia viongozi walivyojipanga, nikiangalia pia wanachama tuliojipanga kwa kawaida, nikiangalia na washabiki pia, nusu finali naiona na tunamtoa mpinzani wetu nyumbani kwake hapo hapo tunafuzu.
Kwa tafsiri hiyo, kwanza umezungumza jambo ambalo hayati John Joseph Pombe Magufuli alizungumza wakati tunacheza dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo wa mwisho. Pengine competition wewe unaionaje dhidi ya misimu iliyopita na msimu huu? Simba imebadilika wapi? Inaonekana Simba kuwa hatari kweli kweli, hususan katika macho ya kiufundi kabisa na kimbinu. Simba imekuwa sio ile ambayo tumetegemea kuiona misimu kadhaa iliyopita. Haiogopi timu yoyote, lakini pia inapokutana na timu yoyote inaonyesha mpira mkubwa, sio nyumbani, sio ugenini.
Asante. Kwanza nizungumze kitu kimoja. Mabadiliko ambayo tumeyafanya katika aina ya uchaguzi wa viongozi wa bodi ndio hiki ambacho kinaitafuna baadhi ya wapinzani. Yaani unajua tumefanya mabadiliko makubwa sana kuchagua baadhi ya viongozi wa bodi ambao waende wakafanya kazi za mpira, na ndio hao ambao tumeona. Ndio maana mimi kila kinachofanyika ndani ya klabu ya Simba, hata Chama afunge magoli 4, ninaikumbuka bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba ndio iliniahidi mambo haya, kwa sababu katika masuala ya kampeni, katika masuala ya uchaguzi kidogo nimefuatilia na wameniahidi hivi vitu. Kwa hivi ambavyo naviona Simba ambavyo inavifanya, Simba ambavyo inavifanya ni moja ya viongozi wa bodi ambao wameingia madarakani kwa sasa wakishirikiana na viongozi wakuu wa vilabu ambaye ni Mohamed Dewji Mo kama mwekezaji, kama rais wa heshima, pia na mwenyekiti wa wanachama Muntaza Mangungu, pia na mwenyekiti wa bodi ndugu Tea Geni. Sina maana yake ukichagazwa pia na mtendaji mkuu wetu. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba kinachoitafuna wapinzani wetu ni kutoka na ile jopo la viongozi wa Simba lililoingia madarakani kwa mwaka huu. Ni jopo ambalo linafanya kazi ya utendaji kwa 99% wakiwa nje ya uwanja na kukamilisha pia kukaa na wachezaji ambao wanaenda kutukamilisha kwenye pichi ya uwanja kwenda kuimaliza mpinzani. Kwa hiyo hii ndio mabadiliko makubwa nimeona katika Simba Sports ya miaka hiyo iliyopita na Simba Sports ambayo inaendelea na mambo ambayo inayafanya. Sio kwamba aliyopita hawajafanya vizuri na wachezaji waliopita, hapana, kwa sababu ukiangalia Chama ni ule ule. Si ndio maana Baleke ni ule ule, Fili ni ule ule, Chama nani Kapombe ni ule ule, Shabalala ni ule ule, Manula ni ule ule. Na sasa tumeongezea tena sumu nyingine ambayo watu hawaiamini sana, Alsalmu, ambao ni mchezaji ambaye alikuwa anasoma kila aina Manula anavodaka, kila aina Manula anavocheza alikuwa anasoma, Kakolanya anavodaka, anavocheza anamsoma. Sasa ashashiba ile elimu, ndio anaanza kuionyesha sasa katika mashindano haya ya kimataifa na mechi za ligi. Na hii sio kama ni bahati mbaya, ni watu walizamilia kwamba itakuja kufikia wakati sasa Alsalmu atafanya kazi kubwa ambayo watu hawataitegemea na watu wengi hawataamini. Kwa hiyo ni jopo la uongozi wa klabu ya Simba wakituweka pamoja wanachama wa klabu ya Simba, wakituweka pamoja washabiki wa klabu ya Simba, wakiweka pamoja wachezaji pia na kusajili kocha mkubwa barani Afrika ambaye ni Mbrazili, aje kufanya kazi ikawa mbovu. Ana historia nzuri huyu kocha, ndio hichi ambacho mimi najivunia kama Jabiri, nenda nusu finali kibabe. Achana na hao ambao wanabeza beza, wanaona kama vile kushinda huko mbili kwamba ndio tayari, kumbe hawajui kwamba kushinda mbili umejichochea. Kwa Mkapa unafanyaga nini? Kwa sababu yule sela kwa Mkapa hatoki mtu hana ile sela anayo Simba, atatafuta sela yake ipi ngeni. Kwa hiyo watu wataimaliza, wanaweza akaja kupinduliwa meza hapa hapa wakafungwa hao. Lakini mimi kutokana na utendaji, yani mimi ninachoogopa zaidi ni yule kocha.
Ninachoogopa zaidi ni bodi ya wakurugenzi. Ninachoogopa zaidi ni bilionea kijana ndugu Mohamed Dewji Mo kwa maandalizi anayoyafanya na viongozi wenzake wote kuiongoza Simba isoge kule. Alizungumzaga kwamba itakuja kufikia hatua Simba itashindana na TP Mazembe, itashindana na Wydad Casablanca, itashindana na National Al Ahly, na kweli hicho kipindi ambacho tunakiona sasa. Kwa hiyo wana Simba wenzangu, hakuna haja ya kuogopa, hakuna haja ya kufanyaje, ya kukaa kinyonge. Tukae kibabe, huu ni mpira na mpira wa miguu unaendeshwa na sheria 17. Na imani popote pale mpira unadunda. Hivi wewe utaogopaje? Kwa sababu mchezaji ambaye Simba wanaye ni mchezaji wa klabu bingwa, sio mchezaji wa shirikisho. Kila mchezaji unayemwona pale Simba ni mchezaji wa klabu bingwa. Wachezaji wa shirikisho wako huko Yanga, lakini Simba kuna wachezaji wa klabu bingwa pekee. Kwa hiyo rotation mwalimu atakayoifanya, naanza na huyu, namchukua huyu, nafanya hivi, na imani anaenda kutugaia kitu. Sijaona mchezaji mdogo hata mmoja ndani ya Simba, wala mchezaji wa shirikisho hata mmoja ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi niseme kama Jabiri Musa ambaye anatoka katika tawi bora la mpira na maendeleo, niseme kitu kimoja kwamba wana Simba wenzangu, Ijumaa tukaeni katika runinga zetu ambazo hatujasafiri, ambao wameenda kutuwakilisha kushangilia, waendelee kuwa na vibe ndani ya pichi, wasiogope Waarabu wanaposhangilia wala wanavyofanya. Lakini pia msisahau kuna kitu wamekifanya Waarabu hapa, na kama watakirudia huko basi ina maana watatanga maji kwenye kinu hata wakishinda, kwa sababu watuletea habari ya ajabu ajabu ambao refari ameiona, amenyoshea kidole, na nina imani viongozi wa Simba walikuwa na weledi, wameifuatilia hii na wameiangalia tunairipoti vipi kafu ili kuwadhibiti wasiendelee na uhuni huo. Kwa hiyo washabiki waliofika wa Simba, mimi nasema mmetuwakilisheni, shangilieni kwa nguvu, tunaitoa timu pendwa na tunafuzu kwenda nusu finali tukiwa hapa Tanzania na wenzetu mkiwa huko. Tutawapokea kama tulivyowapokea miaka hiyo, akiwepo Rais Mzee Mwinyi, tumewapokea mkiwa mabingwa. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba tuna historia na marais hawa ambao hawana mambo mengi, wana mambo ya kutekeleza ahadi zao na vitendo vyao, kwa sababu ukiangalia Mama Samia anachokifanya ni kuweza kusapoti mpira wa miguu ngazi ya vilabu na ngazi ya timu ya taifa, na pia vilabu vyote ambavyo unaviona Tanzania, Mama Samia anahusika kuvisapoti kwa 99%. Kwa hiyo sisi kazi ni kwetu, na kazi kubwa sana nampa Chama, kazi kubwa sana nampa Ononga, kazi kubwa sana nampa Alisalmu ambaye atakaa langoni. Asibabaike, atulie, tuko naye bega kwa bega. Tunampa credit kubwa kama washabiki, kama wanachama. Aendelee hivyo hivyo, atafika mbali, kwa sababu nina imani mpira sasa hivi unaonekana duniani kote. Aidha kama sio Simba, anaweza akawa klabu nyingine, lakini mimi nitaendelea kuwa mshabiki wake Alisalmu. Big up sana mdogo wangu, endelea kufanya kazi na endelea kujiaminisha, usiwe na tamaa ndogo ndogo ambazo hazina msingi za kupumbaza katika mpira wako. Asante mtangazaji.
Bana, kama mtihani una mia.
Asante.
Nataka nizungumze mawili. Yes, mtazamaji wa Simba Fans TV, kulikuwa kuna mengi kweli kweli ambayo Jabiri amezungumza. Kubwa zaidi wanasema jungu kuu alikosi ukoko. Amezungumza utamu kweli kweli, na nikwambia kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Ili tuweze kumua Wydad Casablanca tunatakiwa tushikamane, mashabiki, wanachama, viongozi, benchi la ufundi, wachezaji, tuwe na kauli moja, Simba nguvu moja. Hamis JR, Dos Santos, Pereira, Madeira, Rendinho, Firmino, Coutinho, Demela Boss Fundi Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Michael Saya nyuma kamera. Hii ni Simba Fans TV. Usisahau kutufuatilia Instagram Simba SC underscore Fans TV, Hamis JR underscore, YouTube pale Simba SC Fans TV. Kwa heri kwa sasa.